Kama ulikuwa unaidharau kazi ya uchawa, basi nadhani kwa maisha wanaoishi Babalevo pamoja na Mwijaku utakuwa ushaanza kuwaheshimu kwa kiasi kikubwa. Tumeona nyumba ya Mwijaku ambayo ni ya kifahari kabisa, na sasa hivi mwenzie Babalevo naye yupo njiani kukamilisha nyumba yake pia ya kifahari. So leo ameshare hii hapa nyumba yake ikikamilika itakuwa kama hivi inavyoonekana, na ameandika tu one day yes, alafu Diamond akaandika kwa ile picha ulionionyesha jana ulipofikia, akaweka mikono ya salute kwamba ameheshimu hatua ambayo Babalevo amefikia, na Levo akamjibu baba, tupo vizuri. Unaona sasa haijulikani kama hii ndio itakavyokuwa ama ni inspiration tu, lakini amekuja kuweka hii hapa video sasa akisimamia ujenzi wa gorofa lake likiendelea, na akasema mdharau mwiba humchoma, akaweka emoji ya kucheka hapa na kuandika one day yes. So comments za watu wengi, lakini nyingi ni za respect kwa hatua hii ambayo amefika, ambapo hii inaonekana kuwa itakuwa nyumba kubwa ya kifahari, which means jamaa anatengeneza pesa na amekuwa akipata deals nyingi sana, endorsements kama zote, makampuni mengi sana yanatamani kufanya naye kazi kwa sababu ana influence na watu wanamfuatilia. So uchawa ukiutumia vizuri unalipa kiukweli.
20 20. Ufunikaji wa first floor, tunaenda second floor, third floor, tunamaliza biashara. Inakuwa ni biashara ya utumwa. Muda sio mrefu tutakuwa naangalia majirani wangu. Majirani eh.
Ndio kwako.
Eh bana, hivi unajua hii floor ya kwanza tulishamfunika yule huyo huko.
Ah, huyo kashapotea.
Na hivi alijenga shimoni au?
Na huyo kashapotea.
Alijenga
Yaani hapa ni
hapa li. Mbona kama kapotea mapema?
Uko chini sasa.
Alijenga chini.
Uko chini.
Kweli.
Eh, shika nyundo yako.
We are good. 70 kota hii naipaka rangi ya Mwijaku. Umeona hii? Naipaka rangi ya Mwijaku.
Nataka mapema kabla sijaishiwa.
Sio mchezo.
Sasa hizo zinguo jioni
It's very nice. We are so happy, we are so good, so proud this country. Bile voba mtaalamu fundi manyumba. Full. Yaani hapa mimi hivi idea yangu siko sawa sisi. Idea yangu siko sawa kwamba nitengeneze hizi kwa chumba changu hichi hapa. Hichi ndio chumba changu.
Piga Mfugale hapa flyover. Piga Ubungo interchange hapa unaingia kule.
Hiyo ishie hapa.
Ukitoka zako huko kuogelea sha, kutoka mazoezi.
Au tutaweka matolezi.
Ah, hii mazoezi inakuwa sio imara sana.
Hatuweki.
Yaani kama kitu kama rampu ya juu.
Hapo tunaweka kama nanili, tutaweka kama tunaweka lamp, yani mtu anaweza akatoka gym humu akakaa hapo akawa na chill.
Sawa, si hapa? Eh. Hapo mtu anakaa.
Tunazungushia bomba zile.
Eh.
Ndio hivyo.
Safi eh.
Balcony.
Hapa na pagola juu kwa ajili ya jua pale. Sawa, za design.
Unakuwa wazi, yani kuta inakuwa nusu.
Unakuwa wazi. Kuna gari pembeni.
Yeah.
Yaani kuta inakuwa sehemu ya tenki.
Yeah.
Tenki likifunikwa unaacha wazi.
Kwa kote kunabakia wazi.
Unapaua tu fresh kunakuwa wazi.
Hapa yani hapa tunapeka clean. Alafu
Unaweka gadi ya vioo pembeni au safi.
basi nadhani umeshanielewa gadi ya vioo.
Mpaka na TV ndogo sana.
Yeah, kama naweza nikaamua kukaa hapa, mtu akitoka gym akakaa juu akapunga upepo.
Apunga upepo. Yeah.
Simeeleweka hiyo?
Sana.
Sawa.
Sawa.
Bana.
Sasa pale hivyo.
Shuka nikimbie mbele. Twende bana.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.